Mhashamu Polycarp Mwakaipengo, Mhashamu Askofu Stefano Musomba, Mheshimiwa Padre Vivian Menezes, Vika wa Watawa, Waheshimiwa wenyeviti wa watawa wa kiume na watawa wa kike, wapendwa wakuu wa mashirika mbalimbali, wapendwa watawa wote, mapadri wote, tumsifu Yesu Kristo. Palipo na mtawa, naomba kuboresha kidogo. Palipo na mtawa pawe na furaha. Palipo na mtawa, palipo na mtawa, palipo na mtawa, kazi kwenu. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema nyingi alizotujalia. Kwanza kwa zawadi ya uhai, pia kwa zawadi ya imani, tatu kwa zawadi ya miito, na nne kwa zawadi ya utume mbalimbali tulio na fursa ya kutekeleza ndani ya kanisa. Kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunamshukuru Mungu sana kwa mashirika mbalimbali ya watawa tulio nayo katika jimbo letu kuu. Ninapenda kuamini na kutambua kwamba kila shirika la kitawa ni zawadi na baraka ya Mungu kwa kanisa. Lakini ili shirika la kitawa iwe zawadi na baraka ya Mungu kwa kanisa na ndani ya kanisa, ni lazima wanashirika wawe waaminifu kwa karama yao. Na hilo tulisisitize kwa sababu kila shirika ni maalum. Hakuna shirika ambalo tunaliona kama nakala au fotokopi ya shirika lingine. Kwa hiyo usipende kuwa fotokopi ya shirika lingine. Ishi karama yako, shuhudia karama yako, tafsiri karama yako katika utume na utendaji wako. Pamoja na kuwa na mashirika mengi ya watawa ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hatujabweteka kwa sababu bado utume unadai ndani ya jimbo hili. Ila pia tunapokuwa na watawa wengi Dar es Salaam, tunatambua kuwa tumependelewa, lakini pia tunatafakarishwa. Yako majimbo na nayajua karibu yote, ambayo mengine karibu hayana watawa. Mathalan, nakutana na maaskofu wengine, nauliza, wewe una mashirika mangapi ya kitawa jimboni mwako? Ananiambia nina mawili. Kulikoni? Kwani hakuna utume huko? Kwani hakuna kanisa huko? Hilo ndugu zangu litutafakarishe. Wengine wanadhani kwamba tuna mashirika mengi Dar es Salaam eti kwa sababu Dar es Salaam kuna mzunguko Wasaka hela. Watawa ni wapelekwa, ni mitume, ni mashahidi wa Kristo. Kwa hiyo tupende kwenda mahali popote ambapo utume unakuhitaji. Tuwe tayari kwenda jimbo lolote, hata jimbo la Lindi, hata jimbo la Zanzibar, hata jimbo la Tunduru Masasi, hata jimbo la Singida, hata jimbo la Kigoma, hata jimbo la Mpanda na majimbo mengine ambayo watawa kule ni kiduchu, ni wachache. Kwa hiyo nialike kila shirika, kila shirika lijitafakari, lijipime na lijitose. Sipendi kuwakataza kuwa Dar es Salaam, karibuni sana, lakini na kwingine kule msiwasahau, na kwingine kule msiwazire, kwa kuwa ufalme wa Mungu unapaswa kujengwa, ufalme wa Mungu unapaswa kutangazwa, ufalme wa Mungu unapaswa kufikisha hata kwenye hayo majimbo ya karibu na ya pembezoni. Nipende kualika kwa jambo lingine. Kila shirika linajijenga kwa malezi. Napenda kuwaalikeni muwe na umakini katika malezi. Usipowekeza katika malezi, utavuna mabua, utavuna watu ambao ni wa mahangaiko, utavuna watu ambao hawaielewi karama, hawaiishi karama, hawaijali karama. Kwa hiyo kwa kila shirika malezi yapewe uzito, malezi yapewe kipaumbele, na malezi yapewe nafasi, fursa na watendaji walioandaliwa vizuri. Nirudie tena kuwashukuru na kuwapongeza kwa uwepo wenu na utume wenu ndani ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Mtuombee